Bwana, mambo ni moto baada ya Jux kumtumia zawadi mtoto wa Vanessa Mdee huko nchini Marekani halipo Vanessa Mdee na mchumba wake Rotimi. Kiukweli inapendeza baada ya Jux kuonyesha upendo wa dhati kwa mtoto wa Vanessa Mdee. Jux aelezea kuwa yeye kwa sasa hana kinyongo chochote na Vanessa Mdee, ndio maana ameamua kutuma zawadi kwa mtoto wa Vanessa kuonesha kama upendo, kuonesha kwamba na yeye ni mmoja wa familia wa mtoto wa Vanessa. Vanessa asije akafikiria vibaya Jux, asije akamwazia vibaya Jux, asije akawaza Jux labda katika moyo wake ananiwazia nini, labda ananichukia, hanipendi, ananiwazia mabaya. Kwa hiyo Jux ameonesha nia ya moyo wake kwa Vanessa kwamba Vanessa hasija kakata siku moja akafikiria vibaya, akawaza kuwa Jux labda ananichukia, hata nikienda Tanzania labda nikikutana naye hataweza kunisalimia, labda hataweza kuongea na mimi. Kwa hiyo Jux aonesha upendo kwa mtoto Vanessa Mdee, hamtumia zawadi mtoto, zawadi nzuri, asema ni siri yake kama Vanessa labda yeye ataamua kuonesha ni yeye, lakini amemtumia mtoto zawadi huko nchini Marekani, amemtumia mtoto zawadi nzuri, hana imani mama hata baba pia ataipenda. Hayo ni maneno ya Jux. Jux baada ya kutumia mtoto wa Vanessa Mdee alielezea kuwa na Vanessa na walikuwa ni hachana tena kwenye mahusiano, walikuwa ni marafiki wazuri, walikuwa ni watu ambao wanapendana, wanaelewana. Kwa hiyo kama mwenzie Mungu amejalia, Mungu amembariki kumpatia mtoto, Mungu amembariki kumuongezea familia nyingine, hata kama wao wameachana isiwe sababu ya Jux kutokumpa zawadi mtoto au kutokumpa zawadi Vanessa, lakini ameamua ampe zawadi kwanza mtoto alafu mama atafuata baadaye. Kwa hiyo amezungumzia pia Rotimi asije akaumia, Rotimi asije akafikiria vibaya, Rotimi asije akawaza labda kwamba Jux bado anamtaka Vanessa mpenzi wake. Hapana, Jux yeye ametuma zawadi kwa sababu tu ya upendo wake, kwa sababu tu ya furaha. Rafiki yake ambaye ni ex wake wa zamani, Mungu amemjalia kumpatia mtoto mzuri. Kwa hiyo haonesha upendo kwa sababu hata kwa sasa hivi ana mahusiano yake na mahusiano yake ambayo anayapenda, mahusiano yake ana msimamo wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ana furaha, ana amani. Kwa hiyo ameamua kushare furaha yake kwa mtoto wa Vanessa kwamba yule ni mtoto, ni malaika, hajui chochote, ni malaika ambaye hajui kuongea, lakini pia anaona dhumuni la moyo wake Jux kutuma ile zawadi. Kwa hiyo hana imani zawadi itampendeza mtoto, zawadi mtoto pia atafurahia. Kwa hiyo ameongea pia hata akimzungumzia Rotimi, asije akakaa akawaza kitu kibaya, asije akakaa akafikiria Jux vipi, Jux ana nia gani, au bado anamtaka Vanessa wangu, au bado anambembeleza Vanessa kufanya kutuma vizawadi kwa mtoto. Kwa hiyo amemtoa hofu, amemtoa shaka Rotimi kwamba hasiwaze vibaya wala hasifikirie kitu kibaya, kwa sababu Jux kwa sasa ana mahusiano yake na anampenda sana mpenzi wake, anampenda sana mpenzi wake. Kwa hiyo yeye ana mchumba wake na yeye pia anamwomba Mungu hamjalie hawezi kupata mtoto, anamwomba Mungu hamjalie kwamba hawezi naye kumuongezea familia nyingine kama rafiki yake Vanessa amepata familia nyingine, ameongeza familia. Kwa hiyo ni jambo la heri. Kwa hiyo Jux aelezea kuwa kwamba hana furaha katika moyo wake, tofauti na watu kama jinsi wanavyosema eti Jux ana kinyongo, Jux ana hasira, Jux ampendi Vanessa kwa sababu Vanessa sasa hivi kaenda kuzaa na Rotimi, Vanessa sasa hivi kama nchini Tanzania anaishi Marekani, anaishi na mwanaume mwingine. Kwa hiyo Jux haikawazi aongea kwamba yeye haumii wala hajawahi kuumia. Kwa sababu gani ameachana Vanessa? Kwa sababu wao sio wa kwanza kuachana. Toka enzi za mababu zetu watu wanaoana, watu wanaishi, baadaye wanakuja wanaachana. Kwa hiyo yeye na Vanessa kuachana sio watu wa kwanza kuachana mpaka iwe labda kitu cha kuongea sana, kitu cha kuzungumziwa sana, au labda aumie sana. Hapana, yeye amesema kwa sasa hivi yuko happy, ana furaha, ana mahusiano mengine, ana amani kama Vanessa jinsi alivyo na amani, ana furaha, ana Rotimi wake na mtoto wao. Kwa hiyo yeye ameamua kushare furaha yake katika moyo wake kwamba na yeye pia anampenda mtoto wa Vanessa, anampenda sana, anampenda sana. Mungu akimjalia kwamba sio kama akienda Marekani Ataamua hata kumuomba Rotimi ili akamuone mtoto kama ni mjomba. Yeye kwa sasa akasema Jux atasimama kama upande wa mjomba, kama upande wa mjomba. Kwa hiyo aende akamuone mtoto live, sio kwenye picha mitandaoni au kwenye viclip, hapana, kama mtoto live, akambebe akampe baraka zake kama mjomba au kama baba mdogo. Kwa hiyo hayo maneno ya Jux aliongea kwa sasa.
Haongea na hasema kwamba Watanzania msiongee maneno ambayo hayapo, Watanzania msimfikirie vibaya Jux, Watanzania na watu wengine nchi zingine kwamba kwa nini Jux amemtumia mtoto wa Vanessa zawadi. Kwa hiyo watu wasifikirie vibaya, watu wasiwaze vibaya, yeye hana nia mbaya, yeye anampenda mtoto wa Vanessa, anampenda Rotimi, anampenda Vanessa. Kwa sasa anamheshimu Rotimi kama shemeji, anamheshimu Vanessa kama shemeji pia. Kwa hiyo yeye watu wanaomba kwamba wasifikirie vibaya kutuma ile zawadi. Yeye kajitolea katika moyo wake, moyo wake umemtuma afanye hivyo, moyo wake umemtuma mtende hivyo. Ule mtoto ni malaika, ni kiumbe, anapaswa kupewa zawadi, amekuja katika dunia nyingine. Kwa hiyo naye ameamua kufanya hivyo kama watu wengine walivyoamua kumpa hongera, walivyoamua kumpa zawadi. Kwa hiyo naye ameamua kwa sasa atoe zawadi yake, hamtumie mtoto huko nchini Marekani halipo na mama yake Vanessa Mdee. Hii hapa ni Trend TZ. Usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu iwe wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Bye bye.